Hii hapa ndo Photoshop kama mnavyoiona. Kwa hapa ndo new, unaanza kufungua kurasa mpya. Unaweza ukaja hapa juu kwenye file ukafungua new, au ukatumia hapa hapa ukafungua. Ukimaliza utakuja hapa utachagua vipimo viko ambavyo recent, kuna viko ambavyo vimeseviwa. Utakuja kwenye picha, kuna kuprint, kuna Illustrator na art, kuna web, kuna mobile, kuna film na video. Kwa mimi mara nyingi napenda kutumia hii hapa, ni hichi kipimo hapa, unaandika hapa 800 kwa 800 kwa ajili ya picha za mtandaoni. Alafu hapo utaandika labda picha unayotaka wewe. Hapo utaandika picha unayotaka wewe, unataka uhitaji, yani unataka uisave vipi? Sawa eh? Kwa mfano mimi naweza nikasave hapa tutorial nikaisave hiyo. Kwa baada ya hapo, huku kwenye resolution unaweza kuweka 300, ukaweka 72, ukaweka 200 kulingana na ukubwa wa picha unavyotaka iwe inakuza. Kama kuna maswali mtaniuliza pale YouTube chini hapo, utauliza swali lako nitakujibu, wala hamna tatizo. Kwa hiyo utakuja hapa, then utakuja hapa sehemu iliyoandikwa create. Hapa kwenye white kwa ajili ya background. Ukija hapa kuna RGB na CMYK. Kwa hiyo ukiweka RGB maana yake picha za kawaida za mtandaoni, ukiweka CMYK kwa ajili ya picha za kuprint. Hilo nitalifundisha darasa baadaye kidogo. Kwa hiyo tutakuja hapa tuta create. Hapa itafunguka, utasubiria dakika kadhaa. Itafunguka, itakuja kama hivi. Ikishakuja kama hivi, utatafuta picha yako utaidrag. Kwa hiyo mimi picha yangu nilikuwa nimeziandaa huku. Picha zangu nimeziweka hii sehemu hapa. Nitaangalia picha yoyote tu, tutafanya kama rafu. Tutatumia picha yoyote, picha yoyote za nini. Niangalie picha gani hapa. Let's say nimependa hii hapa, nitaidrag, nitaileta mpaka hapa chini, nitaiachia hapa. Kishafunguka kama hivi, nitainta kama nilivyowafundisha jana. Unakuja hapa kwenye pen tool. Pen tool ndo somo letu la leo. Kwa baada ya hapo utakuja kwanza kwenye hii sehemu ya kuzoom, utaizoom picha yako angalau kidogo ikue kama hivi. Utakuja hapa, utakuja kwenye pen tool, tutaanza kukata. Kwa kukata hii tutaenda haraka haraka kidogo. Kukata unaanza, nitaanza taratibu alafu nitawapeleka kwa spidi kidogo, sababu ya muda tutorial itakuwa ndefu sana. Unakata ukiwa unafuatisha, tunakuwa tunaikata tukiifuatisha humu, tunamfuatisha huyu mtu. Ni jambo rahisi, lakini kama hujui ni gumu, ila ukizoea maana yake kuna njia rahisi zaidi. Unaona tunaanzia hii kwa sababu ile njia rahisi zaidi, lakini nataka uwe na akili sana. Kama ndo unajifunza, ndo kwanza unajifunza, lazima uanze na hii kwanza. Ukizijua njia nyingi maana yake itakusaidia, utakuwa kazi hazikusumbui. Kama kuna swali uta comment hapo chini. Spidi. Asante. Kwa spidi hii hii. Naenda kwa spidi inaweza isiwe nzuri, lakini najua wewe utatoa itakuwa nzuri. Maana hapa tunaenda roughly, mimi nitakatishia tu hapa ili tusimalize picha nzima, ila unaweza ukafuatisha mpaka mwisho. Mimi nimeikatisha tu kwanza. Nimeikatisha kwanza, lengo ujue jinsi ya kukata picha, alafu baada hapo tutaanza kukata picha moja baada ya nyingine. Maana Tutazikata. Samahani hapo, hizo errors tutazikata hapo. Unaipandisha kama kawaida, kama kawaida hapo, naenda spidi kidogo. Kata ni raha jamani. Unaendelea kukata hapo. Sameheni, vifaa ninavyotumia kurekodia inawezekana sauti huisikii vizuri, kwa hiyo ni vifaa ninavyotumia bado haviko vizuri kwa kurekodia, lakini soon inshallah, Mungu akijalia, tutanunua vifaa vizuri, mtakuwa mnapata video zenye ubora kabisa kabisa. Baada ya hapo mimi nimeshamaliza. Utaizoom out, utairudisha chini. Kwenye kuzoom unaweza ukawa na control, unabonyeza control na alama ya kutoa. Kama unataka kuizoom mbele una control na alama ya kujumlisha. Baada hapo unakuja hapa, unakuja kufanya selection hapa hivi, au unaweza ukaundo, wengine hiyo wanaweza wasiione, ukaundo ukaja uka right click kwenye hizi dot ulizoziweka, ikaja hivi, ukaandika, ukaja kwenye make selection, ukapiga okay, itakuja kama hivi. Ikishakuja kama hivi, unabonyeza neno control J, control J, au kama usipotumia control J, tumia control J. Huku nikikuleta huku itakuwa complicated sana. Tumia neno control J au copy na paste, ila tunatumia control J kama hivi. Kija kama hivi utakuja zitakuwa zimeandika layer mbili. Unahakikisha ile layer ya chini sasa unaizima. Ukishaizima itakuja kama hivi, maana yake background ishatoka. Utairudisha chini vizuri. Utakuja kwenye hii hapa juu hapa kwenye move to hapa, alafu utakuja kwenye neno transform, uta transform picha yako kama hivi, transform scale, au unaweza ka control T kwa mwingine ambaye hajui. Kama hujui transform, unajua unabonyeza neno control kwenye kompyuta yako na T, control T, alafu unashikilia shift unaikuza ili kutoharibu ubora wa picha yako. Utaikuza hapa, alafu utainta, utachukua move, utaiweka vizuri hapa, kwa imekaa vizuri. Baada hapo utafuta background. Mimi background zangu zipo huku mbali kidogo, huku nitakuja huku, nitakuja huku, nitakuja niliko save background zangu. Tunajua tutafuta kazi edit. Huku ndo baadhi ya kazi, huku baadhi ya kazi zangu zipo huku, zinakaa huku kazi zangu naziona, lakini utaona hapa kuna mafaili nimesave HD background hii hapa. Kwa background hizi hapa, mimi nitaamua kuchukua background yoyote ili kukuwekea uone kwamba jinsi gani tunaweza kubadilisha background. Background unaweza kuweka yoyote kulingana na wewe unavyotaka. Mimi nimependa hii, labda utaibeba, utakuja utaiachia hapa. Unaona, ukiachia hapa itafunika, haina shida, una enter. Alafu utakuja hapa, kuna hizi mbili hizi, utashika hii ya juu hapa, background yako iko juu hapa, utaishika taratibu, utaishusha mpaka hapa chini ya hii picha.
Itakaa kama hivi hapo kwenye somo la background inakuwa limeisha. Kwa ukija baadaye utajifunza kitu kinaitwa kwa ajili ya kuongeza rangi hizi, utakuja utabonyeza curves hizi. Hii somo litakalofuata ili nitaka kwanza ujifunze kukata picha hapa, manake hapa hii somo la kuongeza mwanga hili utajifunza taratibu. Somo la kuongeza mwanga utajifunza taratibu, utajifunza taratibu. Maana mtu anaweza akawa ukiongeza hivi anakuwa mzungu kabisa. Kwa hiyo lazima ujifunze kwa akili hapa. Kwa tunaongeza mwanga tu kidogo kama hivi. Basi na vitu vingine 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 vingine. Ukija hapa utasave kwa tutorial ketu hapa. Ukisave hivi umesave PSD. Nitawaelekeza jinsi ya kusave, lakini kwanza jinsi ya kukata picha mpaka hapo nafikiri imetosha. Karibuni sana, tutorial yetu itaishia hapa kwa leo. Nafikiri baada ya muda kesho tutakuwa na somo jingine. Kwa hiyo mpaka hapa tuishie hapa, mimi nafikiri leo. Asanteni sana, natakia mafunzo mema.